Ni mnyama.
Bwana Mbosso Khan, msanii wa WCB, amefika maeneo haya na unaweza kuona Mbosso Khan, sijui atazungumza nini na waandishi, lakini mazingira sio rafiki sana, hatutoweza kumsikia, lakini watu wake wa ulinzi wameshafika maeneo haya.
Hamna shida. Oya, babu, sogea kwa hivi. Jomba, hapo ndo anapopatizaga watu vitu vyao. Sogeeni vizuri hapo. Karibu huku.
Nyie walinzi, kama kuna watu ambao sio waandishi ndio mnawatoa. Alafu mnapoingia kama ambao sio mwandishi toeni.
Sisi unajua bwana hilo jambo.
Na wengine wote wamefanya vizuri, lakini nimevutiwa sana Kamara.
Umezungumzia ni mara yako ya kwanza kuja kushuhudia
Sio mara ya kwanza, siji mara kwa mara.
mara kwa mara. Leo hii kitu gani ambacho kimekusukuma uje katika kuangalia mchezo?
Nimetamani tu, inatokea tu na siku na mtu anatamani kuja kuona timu yake.
Nini unajua kwa watani unaona
Sina la kujibu kwenye hilo.
Nafsi yako inaonyesha.
Mbosso Khan.
Twendeni jamani, tushamaliza.
Twendeni basi kamaliza.
Bwana Mbosso Khan amekuja kuitazama timu yake anayoipenda ya Simba Sports Club, na unaweza kushuhudia namna ambavyo wanaondoka eneo hili, usalama na ulinzi ni mkubwa sana, na chuma ndio hiyo inaondoka namba T448. Hii ndio gari ilombeba Mbosso Khan, msanii mshedede kutoka WCB Wasafi, na yeye pia amekuja kufurahia burudani ya Simba ya Fadlu Davids. Safari ya kuondoka viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa ndio hiyo. Naangalia chuma aliyokuja nayo hii, inadhiri kwamba huyu si msanii wa daraja la chini, na mashabiki wa Simba wamefurahi kumuona. Lakini ukiacha hivyo unaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa. Unaweza kuona watu wa usalama wake ni wengi na
Mziki
Mbosso.